Tunaendelea. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Deogratias Francis Ngalawa, mbunge wa Ludewa, sasa aulize swali lake.
Bonde la mto Ruhuhu lililopo katika kata ya Ruhuhu wilaya ya Ludewa ni eneo muhimu sana, linaweza kuzalisha mazao mengi na kupunguza uhaba wa chakula Tanzania. Je, serikali ina mpango gani wa kuliendeleza bonde hilo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Maji na Umwagiliaji na Naibu Waziri Injinia Kamwelwe anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Francis Ngalawa, mbunge wa jimbo la Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa bonde la mto Ruhuhu linalojumuisha kata ya Manda wilayani Ludewa mkoa wa Njombe na kata ya Lituhi wilayani Nyasa katika mkoa wa Ruvuma kwa kilimo cha mazao ya aina mbalimbali yakiwemo mpunga, mahindi, muhogo na mboga mboga. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maandalizi ya uendelezaji wa bonde hilo, upembuzi wa awali ulifanyika kati ya mwaka 2013 na 2014 na kubaini uwezekano wa kujenga bwawa kubwa katika eneo la Kikonge kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo kudhibiti mafuriko katika bonde la mto Ruhuhu, kuendesha kilimo cha umwagiliaji kwa eneo la takribani hekta 4,000 na kufua umeme mkubwa utakaounganishwa kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika ipo katika hatua ya kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa eneo hili pamoja na kuweka miundombinu ya umwagiliaji.
Mheshimiwa Deogratias Ngalawa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na umuhimu mkubwa wa bonde hili ikiwa ni pamoja na kufua umeme ili kuweza kupeleka katika gridi ya taifa, je, ni lini serikali itaona kuna umuhimu wa kuitengea hela bila kutegemea ufadhili? La pili, katika wilaya ya Ludewa kuna mabonde kama ya bonde la Mkiu, kuna bonde la Lifua. Je, ni lini serikali itaiwekea mpango mkakati ili mabonde haya yaweze kutumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ngalawa kama ifuatavyo. Hoja ya kwanza, Mheshimiwa ameshauri kwamba ni lini serikali itaacha kutegemea wafadhili katika kutekeleza miradi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimfahamishe Mheshimiwa Ngalawa kwamba mwaka 2006 2007 tulianza programu ya utekelezaji wa maendeleo ya sekta ya maji kwa kushirikiana na marafiki na wadau mbalimbali wenye nia nzuri ya kutusaidia sisi wa Tanzania. Na programu hiyo ya kwanza iliisha mwezi Disemba mwaka 2015. Januari mwaka huu tayari tena tumesaini memorandum ya utekelezaji wa maendeleo ya maji kwa kushirikiana na wadau hao mbalimbali. Sasa katika hatua hii, kwa sababu tuna memorandum tayari, hatuwezi kusema Watanzania tujitenge peke yetu. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana nao katika utekelezaji wa miradi ya maji ikiwemo ya umwagiliaji kwa kushirikiana na fedha ya serikali ya Tanzania ambayo ni kodi ambazo Mheshimiwa Rais anasisitiza kwamba tulipe ili tufanye miradi ya maendeleo pamoja na wafadhili. Na pia Mheshimiwa mbunge, ujue bila wewe mwenyewe kutenga fedha, wafadhili hawezi kukusaidia. Lakini hoja ya pili ni kwamba ni lini sasa yapo maeneo mengi yanayofaa kwa umwagiliaji, serikali itahakikisha kwamba inajenga miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba nchi yetu tayari ilishafanya utafiti kwamba tuna hekta zinazofaa kwa umwagiliaji milioni 29.4.
Na kati ya hizo hekta 461,000 zimeshaendelezwa na zinafanya kazi. Lengo letu ni tuhakikishe kwamba hekta zote tumezikamilisha, tumeiwekea miundombinu ya umwagiliaji ili tuweze kuondokana na tatizo la maji pamoja na tatizo la njaa. Kwa hiyo na mwaka katika hii kipindi cha miaka 5 cha awamu ya tano tumepanga kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu, tunapata hekta milioni 1 kuendeleza sekta ya umwagiliaji.
Mheshimiwa Murad Sadik.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa maeneo ya Ludewa yanafanana sana na maeneo ya Mvomero katika kilimo, na kwa kuwa tuna miradi mingi ya umwagiliaji katika maeneo ya kata ya Kanga, Mkindo, Sungaji, Lukenge, Dakawa na Mlali, na baadhi ya miundombinu ilishajengwa lakini serikali haijatoa fedha za kumalizia miradi hiyo. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kufuatana na mimi mara baada ya bunge hili uende ukaone fedha ambazo zimetumika na zingine zinazohitajika ili miradi ile ikamilike na ilete tija kwa wananchi wa Mvomero na taifa kwa ujumla?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nijibu swala la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Anasema kama tuko tayari kwenda kuangalia maeneo ambayo yanafaa kwa umwagiliaji. Hiyo tuko tayari. Lakini nataka niongezee pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, anasema ni lini serikali itaacha kutegemea wafadhili. Katika bajeti ya mwaka huu ambayo wabunge mmepitisha kwenye sekta ya maji, asilimia 75 ni fedha ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo ndio mwelekeo kwamba wafadhili wameshaanza kupunguza misaada katika miradi yetu ya maendeleo. Kwa hiyo tunakwenda huko, tutafika mahali tutafanya miradi yetu kwa asilimia 100.
Mheshimiwa Ignas Malocha, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Katika bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji 2016-17, miradi mingi ya umwagiliaji iliyokuwa imeanza katika hatua za awali katika halmashauri zetu na kuombewa fedha haikupangiwa fedha. Kwa mfano katika jimbo langu mradi wa Nkwilo, mradi wa Uzia, mradi wa Nzovwe, mradi wa Mkanga, mradi wa Momba. Je, serikali ina mpango gani mbadala wa kuifanya miradi hii iweze kuendelea ili wananchi waweze kuondokana na tatizo la njaa na kukuza uchumi wao na taifa zima kwa ujumla?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mipata kama ifuatavyo. Ni kweli miradi mingi haikupangiwa fedha kwa mwaka huu, na tulifanya hivyo kwa sababu kwanza tumeanzisha hii tume ya umwagiliaji. Tukasema kwanza tumalize miradi ambayo tayari ilikuwa inaendelea. Lakini katika mwaka sasa utakaofuata miradi hiyo yote tutakwenda kuiangalia na kuipangia fedha ili iweze kumalizika. Kwa hiyo lazima twende kwa hatua, lakini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti tulianza kwanza na miradi ambayo ilikuwa inaendelea, lakini kuahidi kwamba katika mwaka utakaofuata tutakwenda kuikamilisha miradi iliyobakia.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Kuweka kumbukumbu sawa sawa, anaitwa Mheshimiwa Ignas Malocha. Mheshimiwa Hamida Abdalla, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna dharura kubwa iliyojitokeza katika Lindi Manispaa na juzi nilizungumzia hapa Mheshimiwa Naibu Spika ndani ya bunge lako tukufu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ambazo anapewa Mheshimiwa Naibu Waziri wetu si sahihi, kwa sababu dharura hii ni kubwa sana na wananchi Lindi wanahangaika, hawana sehemu nyingine ya kupata maji. Mheshimiwa Waziri, ningependa kumpa taarifa kwamba kisima cha Mitwero pampu imekufa na chanzo cha Mambulu kimejaa matope kiasi kwamba hakiwezi kutoa maji. Wananchi leo wanahangaika na wananunua dumu moja shilingi 1000. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni tatizo kubwa sana. Ningemwomba Mheshimiwa Waziri wetu atuambie atatusaidiaje ili kutatua hii kero ya maji wananchi waweze kuondokana nayo. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kutoka mkoa wa Lindi kama ifuatavyo. Ni kweli pale mji wa Lindi kumekuwa na matatizo kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu ya maji ya muda mrefu, na ndio maana serikali imebuni na inaendelea kujenga mradi wa kumaliza tatizo hilo. Tatizo la maji kwa mji wa Lindi litakwisha ikifika mwezi wa 10. Huu mradi ambao unaendelea utakuwa umekamilika. Lakini kwa hii dharura ambayo imejitokeza, kwa sababu maji yale mabomba yanapita chini ya maji na hatuwezi kucontrol kwa sasa nguvu ya maji ya kwenye ile bahari. Kwa hiyo mara kwa mara yamekuwa yanakatika yale mabomba. Ninapeleka wataalamu wangu wakasaidiane na wataalamu walioko pale Lindi ili tumalize angalau kwa dharura wananchi wa pale waendelee kupata maji. Lakini ufumbuzi wa kudumu ni ule kukamilisha mradi ambao tunaendelea kusukuma kwa nguvu zote tuweze kumaliza, wananchi wa Lindi waweze kupata maji.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, hapo ndo umeshawaagiza hao wataalamu ama utawaagiza lini ili waende huko Lindi?
Mheshimiwa, ni kwamba wapo tayari wanashughulikia hilo tatizo hivi sasa, wapo huko.
Mheshimiwa Hamida, nadhani umepata hiyo taarifa kwamba wataalamu Mheshimiwa Waziri ameshawatuma huko. Tunaendelea na Wizara